Naam, ni kwamba mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Ismail Aden Rage amesema Haji Manara hakuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba na ni kwamba alikuwa mropokaji tu. Haya bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia nakutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Bwana, kutoka maeneo ya Msimbazi tunaambiwa mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amesema Haji Manara hakuwahi kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba. Nani yale ambayo ameweza kuyazungumza? Anasema yeye alikuwa ni mpiga porojo tu na wala hakuwa kiongozi kwenye timu ya Simba Sport Club. Timu ya Simba ni mwajiriwa tu, wala sijachukia yeye kuondoka kwa sababu kwa kazi yake anaruhusiwa kwenda timu yoyote, ila hatutaki aikashifu Simba. Mimi sioni haja tena klabu ya Simba kuwa na watu kama hawa. Uwekezaji unatosha kabisa, wapiga porojo hawana maana kama pesa haipo. Tumeshakuwa timu kubwa, inatakiwa twende kwenye hadhi ya ukubwa kama timu yetu ilipofikia sasa. Wewe umeshaona Barcelona, Manchester United, Chelsea ama Arsenal. Anasema wewe umeshaona Barcelona, Manchester United, Chelsea ama Arsenal wanawasemaji. Sasa mimi sioni sababu tena ya klabu yetu kuwa na watu kama hawa, amesema mwenyekiti huyo wa zamani alipokuwa akizungumza na kituo cha Wasafi FM kupitia kwenye kipindi kile cha Sport Arena. Bwana, hii ni Talent Online TV na kumbuka tu kwamba kile ambacho kinajiri kunako anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, basi lazima tukusogeze mubashara kabisa kutoka hapa. Kwa hiyo lengo tu ni kuhakikisha kwamba usha subscribe hapo chini, lakini pia kugusa alama ya kikengele. Lengo ni kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia kutufuatilia Instagram, Facebook na YouTube, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Talent Online TV ni kote huko Facebook, Instagram na YouTube. Sina la ziada, naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.